Ulikuwa unaweza toka kama kilomita 2 ukaona kasa karibu 50, 100 namna ile, lakini sasa hii ni vigumu. Kasa walikuwa ni wengi sana. Kufikia saa hii kasa kwa bahari yetu hapa imepunguka. Uvuvi ambapo ilikuwa tukivua, ilikuwa bahari mzuri sana, tunaenda kwa masaa kidogo, samaki walikuwa wengi. Changes iliyoingia hapo ni kwamba mapato yalikuwa yameteremka. Hapo sasa ndipo watu walianza kuingia kwamba sasa baharini wanaenda, kwa vile ni kile kitapatikana pale mtu anachukua. Magendo ya kasa yanafanyika kwa sababu kasa vile anavyopungua, lazima kasa bado anaendelea kuliwa kwa watu ambao hawajakuwa jua faida ya kasa ni nini.
Mwanzo kama jamii, kasa wanaliwa. Manake kwao imekuwa ni kitu ambacho kimeendelea kwa muda mrefu, vizazi na vizazi vimekuwa vikifanya hivyo. Kwa hivyo kama jamii tunakula kasa, lakini kando na hapo tumeshasikia kwamba pia huwa kuna watu wanatumana kutoka kama Mombasa, kutoka Lamu. Mtu anakuja na cool box anasema yeye anataka nyama ya kasa. Kwa hivyo wavuvi wanaingiwa na ile hamu ya kuchukua kasa kwa sababu anajua soko hili lina pesa nyingi kuliko vile ambavyo napata hapa nyumbani. Kasa wale ambao tumeweza kuokoa katika nyavu za wavuvi, tumeokoa zaidi ya kasa 21,000. Alafu wale ambao tumeweza kuleta katika hospitali, tumeleta kasa zaidi ya 670. Kawaida mwanzo tunaenda katika vijiji, tunaelimisha wana vijiji. Manake hao ndio muhimu, wanakaa katika mazingira ya uvuaji. Hayo ndio maisha yao, kila siku wanaenda baharini kuvua. Katika uvuvi watapata samaki na watapata kasa. Sasa kwa ajili ya kuelimisha, huwa tuliwaachia namba zetu, wanatupigia simu, wanatuambia tuko na kasa mahali fulani. Lakini siku zote sisi huwa tunasema unafikiria hali ya mvuvi na unafikiria hali ya kasa, kwa sababu mvuvi pengine ametoka baharini, ametupigia simu, amekuwa na uvumilivu, ametumia pesa yake kutupigia simu. Kwa hivyo tunamregeshea kumpa tu ile motisha ya kuendelea kuhifadhi huyo kasa, badala kama si mvumilivu atasema huyu kasa mimi nitachukua niende nimle. Kwa hivyo at least tunamregeshea hiyo, na saa zingine pia tunapata kwamba kasa wanaharibu nyavu, kwa hivyo tufanyeje? Hiyo ni kama shukrani tunawapatia, wanaenda wanatengeza nyavu zao. Kwa hivyo at least imetuwezesha kuweza kuhifadhi yule kasa, na wavuvi pia wameweza kuhifadhi huyo kasa kwa upande huo. Lakini kulingana na elimu tumeona mageuko, tunaona jamii yetu inajikaza katika kuhifadhi kasa.
Using AI and AI tools, you can actually be able, for example, to detect cell phone activity. So you can be able to tell when there are humans or poachers that are approaching endangered species that are in a conservancy.
Kasa kwa bahari yetu hapa tunamhifadhi, tukimpata tunapigia simu namba tuko nazo, aje achukuliwe ili akaekwe kwa bahari nyingine huko, ama apelekwe kwa Turtle Watch Watamu, aende aekwe mahali ahifadhiwe vizuri. Tunalinda kasa kwa uzito sana wa kwamba asipate kuathirika. Wazungu wanakuja kwa utalii, tunapeleka kwa hizo kanuu kwenda kuangalia turtle. Hata hivyo pia kufikia hapo tunapata manufaa, tunazidi kumlinda sana. Ukiharibu mazingira, hiyo itarudi itakuzingira wewe, kwa sababu utakuja kuta haraka haraka mara moja turtle umemaliza, mikoko umemaliza na umebaki hakuna kitu chochote. Kwa vile afadhali kupata kidogo kidogo cha ambacho ni cha haki na jasho lako kulinda vile vitu vingine vihifadhike, vinaweza kuja kutokea manufaa ya baadaye ambayo watakuja kukufaidi wewe na maishani kwako na jamii.